إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا نعمة الله عليكم. ويقول الله تبارك وتعالى: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أسيما: واذكروا نعمة الله عليكم, nakumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni. Kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambazo kwamba amekuneemesheni juu yenu. ويقول الله تبارك وتعالى: فاذكروا آلاء الله, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Ibadallah, neema yoyote ambayo kwamba mwanadamu alionayo katika neema ya siha, neema ya mali, neema ya watoto na neema nyinginezo ambazo kwamba mwanadamu kama huyo anayo, afahamu kuwa neema kama hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa neema kama hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, lau tutahesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha sisi, hatuwezi kudhibiti zile neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo. يقول الله تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Wa in ta'uddu ni'mat Allah, na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni, la tuhsuha, hamwezi kudhibiti idadi ya neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nazo. Ibadallah, neema kama hizi zahitaji shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndio hudumisha neema yake juu yetu sisi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishieni neema alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in kafartum, na mkimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali na yenye kuumiza. Kisha tufahamu neema kama hizi tutakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokuneemesheni nazo. Ibadallah, hakuna neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nayo kama neema ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo dini ya pekee, dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitambua. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Ibadallah, hakuna mfano wa neema ya Uislamu. Bimaana dini nyinginezo katika dini ambazo kwamba tunaziona ni katika dini za batil, dini ya haki ni dini ya Uislamu peke yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله سبحانه وتعالى سما: اليوم أكملت لكم دينكم, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, na nikaridhia kuwa Uislamu ndio dini yenu. Ibadallah, tufahamu kuwa neema ya Uislamu ndio neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha neema kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akaitimiza, bimaana Uislamu hauhitaji ziada. Uislamu ni dini iliyokamilika wala haina upungufu wowote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilishieni dini yenu. Ibadallah, sheria ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwetu sisi ni sheria iliyokamilika. Kisha vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kwenye dini yetu sherehe ambazo kwamba yatupasa sisi kusherehekea sherehe kama hizo. Lakini maal asaf utapata Waislamu wanafuata kufaru wal billah kwenye sherehe zao na kuwaiga makafiri wal billah kwenye minasaba yao. Nasallallahu al-afia wa salama. Sasa hivi tukabiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, utaona baadhi ya Waislamu wamejiandaa kwa ajili ya kusherehekea na kutumiana jumbe ya kuwa Happy New Year kama kufaru wal billah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitabiri jambo hili akasema, فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموهم. قلنا اليهود والنصارى. قال فمن؟ Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin, hata kama wataingia kwenye tundu la mburukenge, tabi'tumuhum, mutawafuata na kuingia kwenye matundu kama hao, na mafahamu kuwa kuna uangamivu, waliyadhu billah. Kulna, masahaba radhiyallahu anhum wakamwambia, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, wakusudia kuwatawaiga mayahudi na masara. Qala faman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni nani ikiwa si mayahudi na manasara? Ibadallah, tizama hali ya Waislamu leo. Makufar wakisherekea mwaka mpya na wao wanasherekea mwaka mpya. Kufar wakisherekea mazazi ya mitume wao na wao wanafanya maulidi. Kufar wakitoa nyimbo za dini na wao wanatoa nashid, wal billah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin, atakayejifananisha na watu, fahuwa minhum, basi yeye ni katika wao. Ibadallah, sisi Uislamu tuna izza na tuna utukufu, lakini tufahamu tukifuata wengineo tutapata udhalilifu. Qala Umar Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq yaqul: nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam famahma ibtaghayna al-'izzata fi ghayrihi adhallana Allah. Nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allah bil-Islam, Allah ametupatia izza kwa Uislamu. Famahma ibtaghaina al-'izza, vile tutakavyotafuta utukufu katika uso kwa Uislamu, basi Allah atatupatia udhalilifu. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant,